Na kazi hii CCM tumeiweza kweli kweli, hakuna sehemu tumekwama. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi. Na kama mpo hapa, mko hapa wale ndugu zangu kutoka kule, nataka niwapeni mwaliko, rudini nyumbani kumenoga. Sasa hivi Tunduma hakuna maandamano, hakuna mgomo, hakuna kususa, tunapiga kazi kweli kweli na Tunduma imetulia, au sio? Blosilinde, toka tumekupa Tunduma, Tunduma imekaa kwa kutulia. Na tunataka tukuhakikishie mpaka sasa bado hatujapata mtu wa kuvaa kiatu chako. Endelea kupiga kazi, wana Tunduma tumekuamini kweli kweli, na tutakupigia kura za heshima na za kishindo Oktoba 29. Piga kelele kwa Silinde basi. Na kama kuna mtu unateseka, kaa kwa kutulia, usijitese bure, utakufa presha na sukari. Silinde ametosha na amefiti kwa Tunduma, na ndio maana ndani ya miaka 5, kwani mmesikia maandamano jamani? Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bro, tutakunyonga, tutakupa haki yako Oktoba 29. Piga kelele basi. Jamani, tuseme tu ukweli, wana Tunduma tulikuwa wakuwa na magorofa sisi? Tulikuwa wakuwa na vituo dabo dabo vya afya. Jamani, wana Makambini mlikuwa wakuwa na lami nyie jamani? Si tuseme tu ule ukweli. Ni kazi ya nani hiyo? Ya David Silinde. Piga kelele kwake basi. Lakini mtu wa tatu ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye mahaba ya kweli na ya dhati kwa Wanasongwe na Wanatunduma, mama mwenye mapenzi ya kweli kwa Watanzania, mama asiyepumzika, anapiga kazi kweli kweli kwa sababu ya Watanzania. Piga kelele basi. Na kwa bahati nzuri wanaume tilipui mkae kwa kutulia, hamna namna, mtuunge mkono. Wakati Waswahili wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini mimi nawaambieni mzigo mzito mpe mwanamke. Mama ametuonyesha njia, ametuheshimisha wanawake wa Kitanzania. Piga kelele kwake basi. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya heshima iliyorejea Tanzania. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa hapa nataka mnihakikishie wana Makambini, ni wangapi wanasema Oktoba 29 watampigia kura za heshima na za kishindo ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nyanyua mkono namna, weka mkono hapa. Hatuwezi kukubaliana na watu wanaotuhamasisha kuandamana wakati familia zao na watoto wao wako Marekani. Haitakaa sawa, hatutakubali. Nisikilize wana Makambini, ukiwa ni mwanamke au mwanaume uko kwenye ndoa, kila mkikosana na mume wako anakuambia tuachane, mama yangu kaa kwa kutulia, nyuma kuna msukumo wa mwanamke mwenzio. Lakini ikiwa ni baba uko kwenye ndoa, kila ukikosana na mke wako anakuambia tuachane, lazima uwe mjanja, nyuma kuna msukumo wa mwanaume mwenzio. Wale wanaotuhamasisha kuandamana tumekwisha kuwashtukia, nyuma wana msukumo wa mataifa yasiyolitakia mema Tanzania, na sisi hatutakubali. Amani yetu ni dhamana yetu. Tutalinda amani ya Tanzania kwa wivu mkubwa. Hakuna mtu tutakubali aivuruge. Piga kelele basi. Na kwa mantiki hiyo basi tunazima zote, tunawasha kijani, au sio?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.